They claim there are two religions that are from heaven. The third one is Christianity, but Christianity is not a religion. It is from heaven, but it's not a religion. It's a belief in a person called Jesus Christ. But Islam and Judaism, they claim that they are heavenly religions. Well, Judaism, unfortunately, it is only for the Jews. Islam, you want to recite the Quran, you only recite it in Arabic. You cannot recite it in any other language because it came down in the Arabic language. So God only speaks Arabic. And to the Jews, you have to be a Jew from the 12 tribes of Israel. Christianity for everyone. I don't need to recite the Bible in Aramaic, yet the Lord spoke Aramaic. I don't need to recite it in Hebrew. The Holy Bible translated to every tongue and every nation and every language. Why? Because God loves everyone. Why? Because God created everyone. He is our Heavenly Father. We drifted away. He sent His Son to bring us back to Him.
Unasikia vile Wakristo wanaongea. Huyu ni Orthodox kama sijakosea, kwa sababu hawezi kuwa Mkristo wala hawezi kuwa Mkatholiki. Huyu ni Orthodox kama sijasikia. Na wote Wakristo wote watamfuata, watamwamini, watapiga kofi, watasema haleluya, amen, amesema ukweli. Amesema Ukristo si religion, si dini. Ukristo ni follower wa Yesu na ilitoka mbinguni. Akasema religion ni mbili hapa duniani ambao watu wao au followers wanadai ilitoka mbinguni. Amesema Judaism ambao ni wa Jews, Mayahudi. Alafu akasema ni Islam ambayo anateta pale sasa anakosea bila Wakristo anakosea. Ikifika upande wa Christian, upande wa Islam wanaweka vitu tofauti kidogo, ambao anasema ni Islam ina belong kwa wale ambao wanahifadhi Quran, wanaongea Kiarabu, ambao Mwenyezi Mungu anaongea Kiarabu peke yake. We, wale ambao Nigeria ambao ni Waislamu wanaongea Kiarabu, wale ambao ni Wakenya wanaongea Waislamu wanaongea Kiarabu, wale ambao ni Waamerika Waislamu wanaongea Kiarabu, kwa sababu anasema lazima ukuwe Mwarabu na lazima ujue Quran, lazima usali Quran ndio ukuwe Muislamu. Umuislamu ni for everyone. Alafu anasema Christian ni ya watu wote wote. Ukiislamu si lazima usome Quran, Biblia kutumia anasemaje Aramaic, sijui lugha anasema Aramaic na lugha anasema Hebrew. Aramaic na Hebrew. So Yesu alikuwa anaongea lugha mbili. Alikuwa anaongea Aramaic na pia alikuwa anaongea Hebrew. So which language Yesu alikuwa anatumia? Basi wacha tuende, Yesu alikuwa anaongea Aramaic. Sawa. Si lazima uhifadhi Biblia kutumia Aramaic kwa sababu Biblia imetafsiriwa kwa lugha nyingi. Hata Quran, ndugu yangu, pastor, kama hujui, Quran imetafsiriwa kwa lugha nyingi. Kuna Quran ya Kijaluo, kuna Quran ya Kiswahili, kuna Quran ya English. Kama hujakutana nao, tembea ukutane nayo. Kila sahi, kila nchi ambao wanaongea hiyo lugha. Kama unaongea French, kuna Quran Kifrench. Kama unaongea Portugal, kuna Quran Kiportugal. Kuna kuongea Spain, kuna Quran Kispain. Kuna kuongea Kibrazil, kuna Quran Kibrazil, Jamaica, ziko Quran. So Islam ni dini ya kila mtu. Si lazima uongee Kiarabu ndio ukuwe Muislamu. Lugha ya Uislamu ilikuja nayo, dini ya Islamu ilikuja nayo ni Arabu. Kwa sababu gani? The prophet was Arab. So language ambayo Mwenyezi Mungu anampea nayo mafundisho ni Arab. Yesu pia lugha ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa anampea nayo uhai ni Aramaic au ni Hebrew, bila nyinyi unasema. Musa alikuwa anatumia Hebrew. So kitabu yake lazima ikuwe na Hebrew, si lazima ikuwe na English. English ni translation. English ni translation ya lugha. Kama Mungu alituma mtume yote ambao anatumia English au anatumia British, kama ni British wanaongea English, kitabu yake ingekuwa ni English. Hizi lugha zingine ingekuwa ni translation. Mtume Muhammad alituma na lugha ya Kiarabu, lugha zingine itakuwa translation. Mtume Isa alayhi salam, o Yesu unasema, kale tutumwa kwa lugha ya Hebrew, lugha zingine itakuwa translation. Kama imetumwa na lugha ya Aramaic, lugha zingine itakuwa ni translation.
Moses, Musa alituma na lugha na Hebrew. Hii lugha zingine itakuwa ni translation. Sawa? So ndugu yangu, o pasta wenyu, nyinyi ukiongea kitu, ongea kitu unafundisha watu kweli, si propaganda zenyu hizi.